Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo:
Baba Sam the King.
Je, wewe ni mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel na uko tayari kushiriki fursa ya kukupatia zawadi? Tarehe 19 Novemba ni siku ya kuzaliwa ya chaneli yetu. Uongozi wa Baba Sam the King Tanzania TV channel unamtafuta mshiriki mzuri wa Baba Sam the King Tanzania TV channel ambaye hupenda kusikiliza simulizi katika chaneli hiyo. Kama na wewe unapenda kushiriki katika fursa hiyo, usichoke. Fursa iko wazi kabisa. Tuma "niko tayari kushiriki katika fursa" kwenda namba ya simu 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kuna maswali 10 utakayoulizwa ili uweze kutoa majibu yake. Ukipata maswali matano utakuwa mshindi wa pili wa shindano hilo. Ukipata maswali yote 10 utakuwa mshindi wa kwanza kabisa wa shindano hilo. Na maswali yatakayoulizwa ni yale yanayohusu simulizi ambazo zinarushwa kupitia kituo hiki cha Baba Sam the King Tanzania TV channel.
Usipange kukosa, kwani zawadi ni ya kwako.
Usikose.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Assalamu alaikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii sio simulizi nyingine, ni simulizi yako pendwa kabisa ambayo inaitwa Mtoto Yatima sehemu ya 13. Mtoto Yatima ni simulizi ambayo inamwangazia binti wa kuitwa Shola Dismas kwa maisha magumu ambayo anaendelea kuyapitia, kuwa ni mtoto yatima wa wazazi wote wawili baada ya kupatwa na ajali mbaya sana ya gari wakiwa safarini. Kama endapo utakuwa hauja subscribe chaneli hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Pia chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukagusa hapo moja kwa moja ukawa mwanafamilia wa chaneli hii. Pia tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Sasa karibu sehemu ya 13 ya simulizi yetu, uweze kuendelea kuifuatilia, tuendelee kuidadavua, tuone ni nini ambacho kiliendelea. Baada ya kufunga mlango wakiwa humo ndani, moja kwa moja Shola alikuja akakaa pale pale alipokuwa amekalishwa mwanzo. Hapo ndipo ambapo alianza kumpapasa hapa na pale taratibu. Hatimaye kila anavyojaribu kumkumbatia na yeye anakubali.
Akijaribu kumkisi na yeye anarudisha kisi. Hapo ndipo ambapo alianza kumpapasa kwenye matiti yake na hatimaye akaanza kama kubinua gauni hivi ambayo aliyokuwa ameivaa. Shola alikubali tu, akabinua na kuanza kushikashika kwenye tumbo, akaangalia akakuta ni kitovu kipo ambacho kinaonekana kuwa kama kayai hivi. Hapo ndipo ambapo Amini aliendelea kupagawa zaidi, aliendelea kupagawa zaidi, akaamua kwanza kumuinua, na alivyomuinua Shola aliinuka akasimama, akaipandisha ile gauni mpaka juu. Shola Dismas huyu akawa amegundua. Hatimaye aliamua kuivua yote yeye mwenyewe kwa sababu anajua. Akabaki kwenye skin tight. Skin tight akaanza kuonekana kama Amini anaanza na yenyewe kuivua. Alivyotaka kuivua hivi, Shola hakukataa, alivua. Yaani yeye Shola ni ndiyo bwana, chochote kile kinachotokea hawezi kukisitisha. Alikuwa tayari ameshajiandaa kwa chochote kile kitakachofanyika. Ye yuko tayari kuliko kuendelea kuzurura mtaani akiwa hajui aende wapi, mwisho wa siku aje abakwe hata na vijana ambao ni wahuni, ambao hawaelewi na wala hawajulikani wanaishi wapi. Kwa hiyo aliona avumilie mateso yote atakayomkuta hapo. Hayuko tayari kutoka mpaka kauli ya mama yao mzazi, yani Bi Mwamini, itakapozungumza kwamba Shola, sasa watoto wangu wamekukataa, naomba uondoke. Hapo ndipo atakapoondoka. Lakini kwa sasa hayuko tayari kuachia chochote kile. Kile kitakachotokea sawa, yuko tayari kukikabili. Yuko tayari kukikabili kwa sababu hajamsikia Bi Mwamini akizungumza chochote kuhusiana na yeye kuondoka. Baada ya kumvua skin tight akabaki kwenye chupi. Hapo ndipo ambapo alipoanza kuingiza mikono kwenye ile chupi na hatimaye kidole kikazama moja kwa moja mpaka kwenye uke wa Shola, na yeye akaamua kujitanua makusudi ili aweze kumwonyesha kabisa. Hapo ndipo alipozidi kutetemeka huyo Amini bin Nasoro, moja kwa moja kaamua kumvua hata ile chupi ambayo aliyokuwa ameivaa, na Shola alikubali, akaivua moja kwa moja, kaziweka huku ambapo wanapoweka miguu kwenye kitanda. Akamnyenyua, akataka kumweka kitandani. Hilo swala akawa ameligundua, akapanda yeye mwenyewe akalala. Akajaribu kulala akiwa amemkumbatia, na yeye akakubali kukumbatiwa. Kampapasa hapa na pale. Mwisho wa siku kilichotokea, Amini akaamua na yeye kuvua nguo. Sasa ikawa hasi na chanya. Alivyomkumbatia na yeye Shola akamkumbatia pia. Kilichotokea, akamtanua miguu na yeye akakubali. Akaanza kwanza akachezea matiti hapa na pale, akachezea matiti. Mwisho wa siku akaja akaanza kuzamisha vidole kwenye uke wa Shola na kutoa na kuzamisha na kutoa. Shola akawa anasikilizia tu, kutokana na kwamba na yeye alijifunza kwa mama yake kwamba Endapo mwanaume anapokuwa anakufanyia mapenzi, inatakiwa umfanyie nini? Basi vile vidole alivyokuwa akivizamisha, basi yule Shora alikuwa akiendelea kuvikatikia hapa na pale. Hapo ndipo Amini mwisho wa siku midadi ilimpanda kupita kiasi, moja kwa moja akaamua kuweka uume wake kazama moja kwa moja, wakaanza kufanya hilo tukio la kuvunja amri ya sita. Kutokana na kwamba Shora alikuwa amekaa muda mrefu na anakumbuka mara ya mwisho kufanya kitendo kama hicho ilikuwa ni shuleni wakati kijana mmoja alipomrubuni na mwisho wa siku akarubunika kutokana na kwamba hata yeye ana hisia, akajikuta anafanya hicho kitendo. Sasa hapo ndio amerudia tena kukifanya baada ya muda mrefu. Kwa kweli wote wawili walifurahia tendo hilo, hasa Amini ambaye alikuwa anaonyeshwa ufundi wa hapa na pale, kutokana na kwamba Shora Dismas alijifunza ufundi kwa mama yake. Alijaribu kumfundisha, utakapopata mwanaume wa ndoa inatakiwa umfanyie haya na haya na haya. Kwa hiyo alikuwa anafuatisha mikatiko si mikatiko, miugulio si miugulio, mabusu kama yote. Atake nini sasa Amini? Hapo akajikuta moja kwa moja amezama kwenye mawazo ya kuendelea kumwaza Shora. Kilichotokea mpenzi msikilizaji, baada ya kumaliza tendo hilo, maanake Shora Dismas alikuwa halii tena, alinyamaza kimya na akawa kabisa amepotezea, yani kama vile hapitii mateso hivi, yani akajiona wa kawaida kabisa. Akaenda moja kwa moja hadi kwenye kisima ambacho kipo hapo hapo uwanjani, akachota maji akapeleka bafuni, na hatimaye kutokana na kwamba ile pesa aliyopewa na mke wa Fikiri ilikuwa bado haijaisha, kwa hiyo alipanda juu pale. Wakati wanakuja aliyaona kuna maduka ambayo yapo hapo jirani, akaenda kununua sabuni ya kunukia moja, akaileta moja kwa moja. Hatimaye akaja akamnyanyua kwa upendo kabisa huyu Amini na kuanza kutembea kutoka naye nje, akampeleka mpaka bafuni. Baada ya kumpeleka bafuni, akampatia maji aoge, tena kwa kumpigia magoti kwa heshima. Hapo Amini ndipo alipoanza kudata, akaanza kuoga yale maji huku akiwaza, hivi ni kwa nini aendelee kumchukia huyu binti eti kwa sababu ni Mkristo? Kwa nini? Kwani Wakristo wenyewe sio watu? Alikaa na kuwaza mambo mengi. Kwa nini tuweke udini? Baada ya kuwa amemaliza kuoga, Shora Dismas wakati anamaliza kuoga, Amini bin Nasoro alikuwa pale pale nje. Baada ya kufungua tu mlango wa bafu, alivyomuona tu tayari akakimbia moja kwa moja akaenda kumchukua na akamleta taratibu moja kwa moja akamuingiza ndani. Baada ya kuingia wote ndani, akaanza kusaka nguo ili aweze kuvaa, yaani abadilishe, aachane kabisa na nguo hizo, kwa sababu alikuwa kwenye taulo. Baada ya kuwa anasaka nguo za kuvaa, Shora Dismas yeye ndiyo ambaye aliyefungua hilo begi na kuanza kutazama nguo. Baada ya kuanza kuzitazama zile nguo, alizungumza huku akisema,
Niambie, unataka kuvaa nguo gani kutoka kwenye hili begi?
Ili nikutafutie au nikupe? Unataka nguo gani?
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Amini naye alizungumza huku akisema,
Si ungeleta mimi mwenyewe nikajitafutia. Mbona anza kujitesa kwa namna hiyo? Inakuwaje?
Lakini Shola akazungumza huku akisema,
Lakini kumbuka, mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia. Leo sijaenda kazini, Ogena amenikatalia na mama pia alikuwa hataki niende kazini. Kwa nimebaki nikusaidie wewe. We sema ni nguo gani unapendelea kuvaa nikuchukulie.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Amini alianza kukaa kama mtu ambaye anawaza sana. Alitulia sana kwa muda kama wa dakika 2. Akaanza kuwaza nyuma wanawake ambao washawahi kuwachumbia, wakaanza kumtukana, wengine wakisema hawawezi kuishi naye kwa sababu ni mtu mwenye ulemavu. Akaanza kuwaza, kwa nini huyu asiwe mke? Lakini kikwazo kipo kwenye dini, atafanya nini ili aweze kumbadilisha? Hapo ndipo Amini na yeye alianza kushikwa na mfadhaiko, akaanza na yeye kulia. Shola Dismas akaanza sasa kuwa na yeye na kibarua cha kuanza kumnyamazisha, kuanza kumbembeleza hapa na pale. Akaiona kuna leso ambayo ilikuwa pembeni karibu na meza, akaichukua akaona ni safi, akaanza kumfuta machozi hapa na pale, akiendelea kumbembeleza, nyamaza, niambie tatizo ni nini, kwa nini unalia? Mwisho wa siku Amini alianza kufunguka akiwa ndani ya taulo hivyo hivyo, kaanza kufunguka simulizi ya nyuma ambayo alishawahi kukutana nayo kutokana na wanawake ambavyo walivyokuwa wakimtesa na kumtenga. Hakuamini kama endapo Shola Dismas angekuwa ni mwanamke ambaye amekuja kumjali kiasi hicho. Alivyoanza tu kushangaa, alishangaa kila sehemu alipokuwa akigusa sehemu ya mwili wake, hata kutoa mkono kwamba anajaribu kumkataza hakuna. Kwa hiyo amekuwa ni mwanamke ambaye ni wa kitofauti sana. Akamsimulia sana juu ya maisha aliyoyapitia. Shola Dismas alimpatia pole na hatimaye akamwambia yeye amekuja kumuondolea matatizo yote hayo. Hatimaye Amini akaanza kuzungumza huku akisema,
Sawa, ninaamini wewe ndio ambaye umekuja kuondoa matatizo ambayo nimeyapitia, lakini tatizo sisi ni dini tofauti. Sasa nitakuoa vipi binti wewe? Nifanyeje? Kubali basi kubadili dini ili niweze kukuoa. Naomba hilo, nihurumie.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, alikaa chini Shola na kuanza kutafakari. Hivi ni kweli ana uwezo wa kubadili dini na kuingia katika dini ambayo amekuwa akiipiga vita kwa muda mrefu? Akakaa chini na kutafakari, akaona hiyo kitu haiwezekani. Ila akili nyingine ikaja ikasema inabidi akubali kubadilisha dini ili tu aweze kuishi na mwanaume huyu, yaani awaaminishe kwamba imani ipo pale, lakini Isionekane kama amani ipo, ili tu huenda akiingia katika uchumba na huyu kijana na wakafunga ndoa, huenda ndani ya ndoa anaweza kukaa vizuri na kule kuzurura kukawa kumeisha, na wanaweza wakampenda zaidi kuliko hata wanavyomchukia sasa hivi. Akili hiyo ilisema, na hatimaye akawaza kitu kingine, akasema, akili ikaja ikaanza kumwambia, kumbuka shuleni mwalimu wetu alizungumza akasema, siku zote tumikia kafiri upate mradi wako. Usipokubali kumtumikia kafiri, maanake mradi wako huwezi kuupata. Inatakiwa umtumikie shetani ili uweze kupata mafanikio. Akili hiyo inamwelekeza namna jinsi ambavyo mwalimu wao alivyokuwa akiwaambia, maana walikuwa wakiichukia shule kutokana na viboko walivyokuwa wanapigwa. Sasa ndipo mwalimu baada ya kuwapiga alianza kuwasimulia na kuwapa simulizi kama hizo kwamba siku zote ukimtumikia kafiri utapata mradi wako, mtumikie shetani walau mara moja ili uweze kupata stahiki zako. Funika kombe mwanaharamu apite. Mwanaharamu akipita wewe umefunika kombe, naamini hatarudi tena. Kwa hiyo akaona ni vyema akubali kubadilisha dini ili aweze kufunga ndoa na huyu Amini bin Nasoro, ili tu kuwaridhisha, si kwamba anabadilisha, ana imani ya moja kwa moja kwamba inampendeleza au anapendelea kuingia moja kwa moja katika dini ya Uislamu, kwa sababu ni dini ambayo amekuwa akipiga vita muda mrefu na hajafundishwa hivyo kuiacha dini yake na kuingia dini nyingine, ila tu kwa vile anataka maisha mazuri ya kuishi kwa amani, asiendelee kuhangaika. Ni kama wale wadada ambaye yuko tayari kuuza mwili wake kwa ajili ya kupata pesa, akiwa hajui namna ya kufanya, maanake anajiingiza kwenye matatizo kutokana na maisha ambayo anayoyaishi. Na wengi wanajinyonga kwa sababu mfadhaiko wa mawazo, mawazo yanakuwa mengi, sonona inakuwa ya juu, hatimaye anaona kuliko kuendelea kuishi duniani ni bora kajinyonga. Sasa yeye kutokana na huo mfadhaiko, Shola ulikuwa ukija, lakini anajaribu kuzuia asijinyonge. Sasa aliona ni vyema kumtumikia kafiri, kuingia katika dini ambayo hakutarajia, ili aweze kupata, huenda kuna matunda ndani yake anaweza kuyapata ya kuishi maisha ya amani kuliko namna jinsi ambavyo anaendelea kuhangaika. Basi alivyowaza kwa muda mrefu, ndipo ambapo alipozungumza huku akisema, akimfuta machozi huyu Amini. Alizungumza huku akisema,
Sikiliza Amini, naomba acha kulia tena. Mimi Shola Dismas, kwa akili yangu nimekubali kubadilisha dini. Tafuta jina utakalolipenda ili uniite wewe. Jina gani la Kiislamu utakaloliona ni zuri kwangu?
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, yaani Amini kile kilio chake kilikata ghafla, akapigwa na butwa, akatulia kama dakika mbili kama mtu aliyeganda hivi. Hakuamini masikio yake. Hivi huyu ni Shola Dismas aliyeamua kubadilisha dini kweli? Mbona wazazi waliniambia kwamba hawezi kubadilisha dini, amekubalije? Au kwa sababu ya mapenzi haya niliyompatia, au inakuwaje? Au kutokana na kilio ambacho nimepitia mengi huko nyuma ndo amekubali?
Alianza kuzungumza huku akisema, naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 13 ya simulizi hii iitwayo Mtoto Yatima imeishia hapa. Tumemuona binti wa kuitwa Shola Dismas amekubali kila ambacho kilichokuwa kikiendelea humo ndani, mpaka ameamua kumpatia penzi lake, na hatimaye ameonyesha ukarimu wa kumpelekea maji ya kuoga pia baada ya show, na hatimaye kila ambacho alichokuwa kikiona anajaribu kukifanya, yeye ndiye alikuwa anajipa mstari wa mbele kukifanya hicho kitu. Akawa amemkumbusha ya nyuma ambavyo alivyokuwa hawamjali, hawampendi, na anajaribu kutafuta mwanamke wa kuoa anakosa, lakini kwa sasa anajaribu kumshawishi Shola Dismas aweze kubadilisha dini, lakini tumeona Shola alikubali kufunika kombe mwanaharamu apite, ajaribu kuona kama huenda anaweza kapata maisha mazuri kuliko haya ambayo ni ya kukataliwa, tena aanze kwenda kuzunguka, hajui anaishi wapi, aanze kula vya majararani, hali ya kwamba amepata mwanamke ambaye ni wa kumtunza. Hata kama hana imani, kwa nini asiingie kutokana na shida ambazo zinamzonga? Akaamua kukubali kubadilisha dini, na hatimaye hapo tumemuona Amini akiwa ameganda, akiwa hajui cha kufanya. Hapo ndipo ambapo alianza kuzungumza. Kama endapo utakuwa hauja subscribe channel yetu inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, na chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukagusa hapo moja kwa moja ukawa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili uwe mmoja wa wanafamilia wetu. Pia kabla sijaondoka, nazidi kukusisitizia kwamba kuna mpango wa kutafuta washindi wawili ambao ni wasikiliza simulizi ambao ni wakubwa kwa mwaka huu 2025, washindi wa simulizi 2025. Kama unataka kushiriki fursa hii, basi mtafute Baba Sam the King kutoka kwenye namba ambayo utakayoisikia kwenye matangazo husika, ambayo unaweza ukamfuata inbox kwenye WhatsApp au ukampigia moja kwa moja au ukatuma ujumbe, yaani SMS ya kawaida, ili kuweza kujiandikisha kwamba uko tayari kushiriki katika fursa hiyo. Ni kuage niseme kwa heri mpaka sehemu ijayo ya simulizi hii Mtoto Yatima. Niseme kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Je, wewe ni mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel na uko tayari kushiriki fursa ya kukupatia zawadi? Tarehe 19 Novemba ni siku ya kuzaliwa ya chaneli yetu. Uongozi wa Baba Sam the King Tanzania TV channel unamtafuta mshiriki mzuri wa Baba Sam the King Tanzania TV channel ambaye hupenda kusikiliza simulizi katika chaneli hiyo. Kama na wewe unapenda kushiriki katika fursa hiyo, usichoke.
Fursa iko wazi kabisa. Tuma niko tayari kushiriki katika fursa kwenda namba ya simu 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kuna maswali 10 utakayoulizwa ili uweze kutoa majibu yake. Ukipata maswali matano utakuwa mshindi wa pili wa shindano hilo. Ukipata maswali yote 10 utakuwa mshindi wa kwanza kabisa wa shindano hilo. Na maswali yatakayoulizwa ni yale yanayohusu simulizi ambazo zinarushwa kupitia kituo hiki cha Baba Sam the King Tanzania TV channel.
Usipange kukosa, kwani zawadi ni ya kwako.
Usikose.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.